Sasa sisi hapa kama Mombasa, mimi nilikuwa naongea na CEO wa NHIF na akaniambia kwamba katika watu ambaye ama sipitali zinafanya kazi na NHIF, sipitali yetu ya Coast General iko namba 4. And I want to tell you, kwa huduma ambayo tunapeana sasa, kwa teknolojia ambayo tumeweka sasa, kwa madaktari ambayo tumeajiri sasa, na mipango tumeweka sasa, in the next one year Coast General shall be the best hospital in the region and in the entire sub-region. Na ikifika wakati huo, Coast General shall be number 1 in your listing, my friend. Ndio maana sisi tunasema wakati unaongea siasa, uangalie na siku za usoni, tusipelekwe kiholela holela. Tuangalie mipango ambayo yanaweza kudumu na siku za usoni. Mimi naona hapa kuna watu wanapiga wanabweka bweka sana kitaifa, wakiongea unawasikia wanabweka sana. They keep reminding us of how poor Kenyan people are. Wanasema Wakenya ni maskini, lakini squarely the responsibility ya kuboresha maisha ya watu kiuchumi hasa inakaa zaidi mikononi mwa viongozi. Ukiona kiongozi anakukumbusha wewe na hali yako ya uchumi, na yeye mwenyewe ni mdosi, ni kiongozi, and particularly in an office, ujue hapo iko shida hapo. Sasa mimi nikishakwambia wewe ni maskini utasaidika nini? Badala sisi kufanya mambo ambayo yanahitajika kufanya, tubadilishe hali ya uchumi ili usonge mbele, si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, niangalieni sura yangu hii. Hassan Ali Joho, mwaka wa 2022 mutanihesabu my friend, mutanihesabu. Na sababu yangu nataka kushirikiana na Wakenya wengine kuboresha hali ya maisha ya Mkenya, kuboresha hali ya uchumi ya Wakenya, kuunganisha jamii ya Wakenya, kupatiana huduma kwa Mkenya. You don't form government because you just want to be popular, my friend. You form government to be able to respond to the needs and the demands of the people of Kenya. Acheni mchezo nyinyi. Na kama hawajui safari hii, ubaya wao wajidai hawaelewi. Ubaya wao wajidai wafanya nini? Lakini uongozi bora katika taifa letu ni